Bana Twaha Rubaha.
Kesho naenda kuonyesha ukubwa.
Thank you, thank you, thank you.
Kesho nakwenda kuonesha ukubwa.
Yeah.
Bana, moja ya kauli ambayo mimi nimeichukua kwako kwamba mpinzani wako aliyepita alitumwa kumaliza.
Kabisa.
Huyu umemwandalia nini?
Inshallah nimejiandaa vizuri kwa sababu yule mara kwanza alikuja kumaliza, yeye kaja kukumbatia, kaja kupigana na ndio maana performance ya ulingoni ikawa ni mbovu. Lakini nimejiandaa vizuri, kama atakuja kukumbatia, mimi nitajua naenda naye vipi safari.
Kwa sasa hivi umejiandaa na atakayekuja kukumbatia umemwandalia.
Inshallah, shosho.
Zungumza sana Watanzania.
Mimi nawaambia tu wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kijumla, njooni kwa wingi siku hiyo hapo viwanja vya Posta. Sisi kama wana Morogoro nilimsupport ndugu yangu Bwana Kibwana, naye kesho naliamsha, lakini pia mimi pia nitaliamsha. Kwa karibuni kwa wingi na mtuombee dua, naamini Morogoro tutarudi na ushindi. Yeah.
Kibwana, all the way from Morogoro to Dar es Salaam umekuja na Twaha Rubaha Kasim Kiduku. Wewe ulikuwa kwenye mazoezi na kambi yake. Ni nini ambacho umekiona kwa Twaha Kiduku na ni nini ambacho kitaenda kutokea kesho?
The next.
Kwanza na imani ndugu yangu kajiandaa vizuri, nilikuwepo naye Kingston, ni mtu ambaye anafanya vizuri na pia ni bondia mzuri Tanzania, na imani kesho atapata ushindi mkubwa sana.
Asante Tunaomba cheni pamoja na changarawe chapchapu. Baada ya hapo Manzese Finest my brother Idi Pialale after this program.
Watanzania tu wajitokeze kumsupport.
Jiandae, sio sasa, sio sasa, sio sasa, sio sasa.
Asante sana.
Asante.
Sasa hivi anakuja
He's like a mosquito for us. We are going to squeeze him in a fifth or sixth round. No problem. Everything will be fine. Everyone going to see here in 26th of July in Dar es Salaam, Tanzania. So just be prepared for victory for Indian boy Kamal Singh.
Okay, thank you.
You will see what the power is.
Champion, baada ya kimya kirefu hatimaye tunarudi sasa kwenye ring. International fighting, knockout ya mama, tunakwenda kupigana kesho. Tuambie maandalizi yako na umewaandalia nini Watanzania?
Allow him to pass.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku hii ya leo.
Allow him to pass.
Mpinzani kashakuja, tumepima uzito fresh. Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu nadhani huyu bwana ndo atanipandisha renki kutokana na ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri, nyumbani kwao ni bondia namba 4 katika box rank, katika uzito wake. Bondia namba 4 na ana mechi nyingi.
54. 54 bout
Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri kadri ya kumkabili na imani ushindi utapatikana vizuri kutokana na nimejiandaa vizuri na makocha wangu, mazoezi ya kutosha, nimekaa kambi miezi miwili.
54.4. Now, ladies and gentlemen, bout is on. Bout is on.
Kwa hiyo nishamfuatilia vizuri.
Kwa hiyo bauti hii ipo huyo kutoka nchini Nigeria, na sasa anafuata Ibrahim Mafia kutoka nchini
Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, mashabiki waje kwa wingi, waje kuangalia burudani.
Knockout ya mama phase 1 tulilia hapa.
Tanzania, anaenda kupima uzito na kutuambia tuone itapatikana ngapi.
Ni kweli unajua huu ni mchezo na matokeo matatu cha kwanza. Lakini vile vile nilipoteza kutokana na kuna changamoto, lakini sasa hivi kuna changamoto ambazo nimeshaziweka sawa na kila kitu kitaenda sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
You good?
Always.
How do you feel to be here?
Today I'm very happy to be in Tanzania.
Nilimwona rais wa kijiji
But it's my first time come to Tanzania, and yeah, my first time come to
Is your first time?
chetu pia.
Tanzania.
Okay.
Umemwona
And I want to thank the Mafia promotion that bring me down to all the way from Dubai to
Makusudi. Asa si bosi wangu kabisa mwachane. Nilimwona Salisho alikuwa anacheka wakati wa face pale kwenye kuvua nguo na kubaki na boxer.
Tanzania. And I want to tell people that in Tanzania that tomorrow I'm going to give a good show tomorrow, and I'm going to be happy as Lucky Boy do his thing inside the ring.
Ndo mambo yetu huko ndugu yangu. Utajua hujui. Asante sana, asante sana DJ. Tayari Salum Kasim ameshapanda kwenye stage Kalongola.
And I will show you tomorrow. I will show Ibrahim Mafia.
Hivi sasa kwenye stage all the way from Guinea.
I want to fight him tomorrow. I will show him tomorrow.
Ladies and gentlemen, make some noise.
Yeah.
Tell us your preparation to face Ibrahim Mafia.
Oh, Damien
Yeah.
Zano.
This one I've been doing this game many years. So and if any title fight come to me, I always prepare for the fight, and I will show him tomorrow who I am tomorrow.
Sema what? Sema Mafia, Boxing Mafia, Boxing Promotion.
Yeah.
Oh yeah, oh yeah. Asante.
Okay, thank you. Kesha Keshas for life.
Yeah.
Bana, inakuwaje kwanza ndugu yangu?
Wanaangalia namna gani hapo uzito.
Bwana fresh tu.
Tuko good?
Tuko poa kabisa.
Bana tumepungua.
Mazoezi ni maandalizi tu ya hii fight.
Bana, unaenda kudefend moja ya mikanda mikubwa kabisa.
Wakati wa Changarawe tunaomba ujiandae.
Unaenda kudefend kesho kwenye knockout ya mama season 5.
Changarawe tunaomba ujiandae, ni 55 mic is on.
Tujalie maandalizi yako na ni nini ambacho umekiandaa kwa Watanzania siku ya kesho.
Tunaomba sasa asogee hapo all the way from Guinea, si kwingine Damian Zone.
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka muda huu kuwa salama na kuwa na afya njema, na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion.
Wakati wa Changarawe tunaomba ujiandae. Okay, thank you. I think 55 bout is on.
Nachotaka tu kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, nimejipanga vizuri na nitahakikisha mkanda hauendi sehemu wote, unabaki.
Bout is on. Bout is on, ladies and gentlemen. Face off. Tuko na official wa WBO. Haya, promoter, nyanyua mkanda juu.
Najua kesho nina kibarua kikubwa sana, lakini hichi kibarua nimekijua muda na nimejipanga nacho, kwa hiyo niondoe hofu tu.
Nyanyua mkanda juu. Huu ni mkanda ambao pia utashindaniwa kesho katika viwanja vya Kijitonyama. Baada hapo anafanya face off.
Ibra, fight ya mwisho mimi mwenyewe nilikuwepo.
Naam.
Wanafanya face off.
Ulishinda na lakini Watanzania walikuwa kama hawajalizishwa hivi na ubora wako.
Wanafanya face namna hiyo. Na hapa tunaye pia official wa WBC, wa WBO kumradhi, ambaye yeye inaashiria kabisa kwamba bout is on.
Tujalie, tutegemee Ibra yule yule ama kuna vitu vimeongezeka kwako?
Kuna vitu
Asante.
Mcheze.
vimeongezeka na pia yule bondia nilokutana naye fight yangu ya mwisho
Wakati unaniangalia next ya sasa hii,
Tunaomba Changarawe ujiandae.
njia zilikuwa tofauti, alikuwa Swazbo, mimi ni Orthodox.
Changarawe jiandae. Na nani?
DJ, naomba uletee Changarawe kwenye stage.
Kwa hiyo yule nakwenda kukutana naye kesho, yeye ni Orthodox na mimi ni Orthodox.
Wakati hiyo Changarawe anapanda,
Na unajua Changarawe anaoletwa nao ni nani?
Kwa hiyo kazi ipo.
hebu nifahamishe.
Ebana, na mapambano 19
Sio brass band tu wapiga
Ndio.
ameshinda, amepoteza pambano moja na ametoa sare pambano moja.
matarumbeta wa kawaida. Hao ni makamanda wenzake kutoka jeshi la wananchi, kikosi cha bendi wakiongozwa na kaka yangu mimi Afande Rafael.
WBC wameamini kama ni kipimo sahihi kwako cha wewe kudefend kwa mara ya pili mkanda wako. Unadhani mkanda hautaondoka Tanzania?
Twende afande,
Nachotaka tu kuondoa hofu wa Tanzania, mkanda hauwezi kuondoka Tanzania.
twende twende.
Nitahakikisha mkanda unabakia hapa hapa Tanzania.
Nani nyuma yake ajiandae?
Zungumza na mama.
Nani nyuma yake ajiandae?
Kwanza nimshukuru sana mama
Wakati huo Kalolo Amiri tunaomba ujiandae.
Karolo jiandae.
kwa sapoti ambayo anatugaia vijana wake.
Kalolo Amiri tunaomba ujiandae.
Tunaendelea kupambana na tunatia nguvu katika kazi zetu. Kwa hiyo mheshimiwa, mkanda nakwenda kugombania tena kesho, Mungu akinijalia inshallah, nitahakikisha mkanda unabaki na ninakuletea Ikulu inshallah.
Asante. Bado kanda inatosha, asante. Asante sana.
Asante sana.
Namibia, Namibia, Namibia.
Mizinga bumbu. Ebane,
Dumelang, Dumelang, Dumelang,
tumepungua kwanza.
Ya, unajua mazoezi makali.
Dumelang Platini wena.
Kwa hiyo jambo letu kubwa lazima mtu uumie mazoezini.
Dumelang Platini wena.
Ya.
Tuambie sasa maandalizi yako yalikuwa ya namna gani yani?
Asante sana DJ.
Mimi nipende kumshukuru Mungu, nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life.
Ndugu wangu Kalolo Amiri, sogea huku. Sogea huku Kalolo Amiri. Vua viatu, vua viatu. Kwa sababu tuna ofisa kutoka WBO yuko hapa.
Maandalizi yangu bwana, mimi ilikuwa maandalizi yangu ni makali sana kwa ajili ya jambo hili.
Atatuongoza kwenye zoezi hili.
Pia nashukuru Mungu jambo limetimia salama salmini, hamna mtu ambaye
Niendelee kukufahamisha tu kwamba bado tuko live kupitia TV3 Sports.
Put off your trousers also.
ana injury ya aina yoyote.
Toeni hizo balcony kwenye jeans na nini na nini, mbaki na boxes please.
Kesho ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyokuja leo, tunaomba kesho muje kama hivi, muje kuona nini burudani, ngumi biriani.
Ni utaratibu wetu na Lamata, tusamehe. Kanda wanaongeza kilo.
Bwana Salmini ndo kwa mara ya kwanza wanatuambia kwamba ngumi biriani.
Oh yes.
53.5.
Shazoea panapigika pale.
Bout is on.
Lakini kesho tunaenda kushuhudia biriani.
Ngumi biriani, kwani kuna raundi za biriani alafu pia na kuna raundi, yani si unajua yani sio shughulini tu lazima ule
What about that? The bout is on, Nteze?
53.3. Bout is on, ladies and gentlemen.
biriani, lazima ukienda nyumbani kuna ugali.
Bout is on,
Wanafanya face off.
Kwa hapo kuna raundi za biriani na kuna raundi za kazi kazi.
Bwana, karibu sana pia.
Kwa hiyo ndugu zangu, raundi hizi 10 nitazitendea haki kwa mkanda huu hapo unabaki.
Promoter ananyanyua mkanda wa WBO kuashiria kwamba
Akifanya makosa hapo hapo mtu analala inshallah.
asante, asante sana Kalolo, naomba tushuke chini. Naomba tushuke chini.
Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako.
Hivi sasa kwenye stage, bout is on, ladies and gentlemen.
Mashabiki wangu naondoe hofu jamani, kwa gemu hii hapa ni kwangu ni fainali, gemu ngumu
Next bout naomba tushuke, naomba tushuke. Next bout
Bout inayofuata mabibi na mabwana si mwingine.
lakini ni rahisi pia kwa upande wangu, kwa maana nimejiandaa vizuri.
Huyu ni kijana anatokea Tanga, anatokea kwenye kambi ya Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
Kesho mjitokeze kwa wingi kama leo mlivyojitokeza.
Mabibi na mabwana, si mwingine Abdulrahman Magoma.
Wanangu wa Amboni, wanangu wa Tanga, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Magomeni.
You good? It's your first time to be here.
Sade DJ, let's go.
Yes, it's my first time to be here.
How do you feel?
No, the pressure is fine. I'm good.
What you like for Tanzania?
No, I like the Tanzanian people. They are kindly. Yeah, I meet a lot of friends again.
Asante, asante DJ.
Okay, tell us about your preparation to face Magoma.
Asante zile, asante sana Msangi amenifahamisha kwamba hii bout kuna mmoja
For me, for the preparation of the fight, I'm well fine. I don't have much to say, but I'm just waiting for the boxing fans to come Saturday night.
anaitokea papi, anaongelea Mlundwa. Okay, sawa sawa sawa. Mlundwa, Emmanuel
Tell us any word for your opponent.
Karibu, karibu mzee.
Mlunda,
I don't have any word for my opponent.
Kwa ufupi sana,
take your microphone.
I'm just going to meet in the ring Saturday night.
tayari dakika zetu za online kwenye TV station zetu na
Thank you. Yeah.
Now, nusu
Fresh brother.
Kama kawaida
dakika.
Kama kaa.
wakati
tuko freshi.
Bwana
anajiandaa kuangalia nani
Mbona
mshukuru Mungu.
anafuata.
kinyonge sana?
Naomba niingie.
Anafuata Asamale Vele
Hamna, sio kinyonge bwana, mimi niko vizuri.
Tumepoa.
all the way from South Africa.
Hamna, wewe majibu utapata kesho brother, haina kuongea sana.
You're welcome, brother. This is
Getting prepared. Asamale.
Tuambie sasa maandalizi yako kwenda
Asamale getting prepared. We'll call you guys.
Asamale after this.
kuelekea kwenye pambano hili.
Yes, after
Asamale Vele.
Wala maandalizi yangu ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu
this
Okay.
niko sawa mpaka leo.
Mlundwa.
Na pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing kwa kunipa nafasi
Lunua out of time, brother.
Okay, mabibi na mabwana, hivi sasa kwenye stage this time around, ladies and gentlemen, make some noise all the way from South Africa, Asamale
hii pia. Na pia nawashukuru watu wangu wa Tanga sokoni Mgandini pamoja na mwenyekiti wa soko, niwashukuru pia kwa support zao. Bwana, kesho kazi ni moja tu, bora kufa kuliko unyonge.
Bora?
Vele DJ.
Bora kufa kuliko unyonge. Nyuma mbali, mbele mbali, hakuna mtoto mdogo wa kutoa mandazi.
DJ, I expect him amapiano, eh?
Yaani yule mtoto kanyea, yani hey, hasijui seme nini yani.
I expect that.
Bana, tumekimbia milimani Iringa.
Bwana, wewe mwenyewe umeshuhudia kwa sababu
Okay, welcome Asamale Vele.
Asamale, karibu.
mazoezi leo kuna
Welcome on stage DJ.
Leta hiyo ngoma ikaa wakati huo piano inakuja.
boxer gani aliotoka kukimbia kutoka Dar es
Ndio DJ huyo mdogo wangu. Twende.
Dar es Salaam mpaka Iringa kaka.
Salaam. So Iringa pia nimepita, nimefika mpaka Mbeya kwa kukimbia.
Keep it up, keep it up, keep it up, DJ.
Na ulikuwa unakimbia?
Nilikuwa nakimbia tu.
Kwa hiyo na kuongeza kesho ma Tanzania kazi wataiona, sababu hakuna bondia aliowahi kutoka Dar mpaka Mbeya kwa kukimbia. Kwa hiyo kesho kazi itaonekana. Kauli yetu ni ile ile, bora kufa kuliko unyonge.
On stage, Asamale all the way South Africa, champions.
Yaani kesho mtoto kachambia kaburi.
Hivi sasa kwenye stage, ladies and gentlemen.
Asante sana.
Nashukuru.
Inakuwaje?
Mheshimiwa Sadi
Kama
Mbona kinyonge Magoma?
Mtambule na kamati ya usalama ya wilaya imetuomba kuendelea na maandalizi mengine
hamna, sio kinyonge.
Au tunamhofia mpinzani?
ya kesho, na wametoa baraka tele kwetu,
Hapana, ushindi upo.
Ushindi uhakika?
na najua kesho utapata nafasi ya kuweza kusalimia wananchi ambao watakuwa
Ushindi upo 100%.
Eh bana, tuambie maandalizi yako sasa.
pale. Asante sana Mheshimiwa Sadi Mtambule kwa kuwa nasi. Asante sana kushukuru sana afande mkuu wa wilaya.
Unakwenda kumvaa mpinzani, ni bondia wa kigeni na umekuwa ukiletewa mabondia hao ukiwapigia vizuri tu, lakini kuna
Asante sana, endelea na majukumu yako. Twende teze.
Okay, Kalongola, right now face off.
kitu kama hatukioni hivi, kuna burudani kama tunaikosa kwa Magoma. Kesho ni burudani gani tunaenda kuipata kwa Magoma?
Asomale Vele all the way from South Africa and versus Ido all the way from Nigeria, ladies and gentlemen.
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mzima wa afya mpaka dakika hii.
Okay, Ido.
Nitaka kuambia tu Watanzania kwamba kwa sababu bauti yangu ni ya mkanda, kwa hiyo mkanda wetu lazima ubaki wa UBO, na naahidi Watanzania wajitokeze kwa wingi kesho waje kushuhudia bauti hiyo.
Kilo bout.
Unapigania mkanda sasa wa Tanzania na president wa nchi wanakuangalia, una nini cha kuambia?
What is Rashid? What about Nigeria? Nigeria kilo 80. So bout is on, right?
Mimi nipende kumshukuru Mama Samia pia azidi kutusupport katika
Pambano lipo.
Hiyo ni
Asante.
mchezo wa ngumi, kwa sababu bila yeye tusingefika hapa, tungekuwa waizi wa mitaani.
kesho, Nigeria versus South Africa. Huku Ololufemi,
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama
Face
huku
Samia, pia tunaomba pia
off right now.
Amapiano.
Face off right now.
ajitokeze kwenye knockout ya mama.
Face off.
Asante sana.
Asante.
Tell about your preparation.
Anacheza na nani? Niitie DJ.
Asante DJ.
My preparations were good, very hard.
Ladies and gentlemen, hivi sasa kwenye stage, make some noise for
Yeah, we're too ready for the fight.
So many opponents will
Ali Mwenda all the way from Malawi.
not fight you. Tell us about tomorrow. How do you feel to fight tomorrow?
Tomorrow I'm feeling confident.
DJ, let's go now.
I'm feeling ready.
Okay.
I'm feeling good, man.
Wakati toa anapanda, nani anafuata?
I'm ready to fight. I'm feeling confident.
Changarawe ile bauti
Any word
Chedi
yako imeshafika, tunaomba uje.
for the Tanzanian people?
Chedi na Changarawe.
Changarawe
Changarawe huyo naomba uniitie main card.
Tanzanian people, they must go tomorrow and watch Sweet Science, watch boxing.
Sawa sawa.
Twaha Kiduku kilo
I will show them boxing.
Now you stay Tanzania.
76.
Yes, I'm here in Tanzania.
76 anacheza na Malawi kesho.
You have babe?
Malawi.
Yuko wapi?
Yeah?
You have babe Tanzania?
Malawian boy.
A name?
You have woman?
Wakati huo
No, no, no. Sitaki.
Malawi, tunamsubiri Malawi.
Why you know you have no? Why you taki?
Sitaki.
Kilo 76.
Sitaki.
Nini unapenda?
Twaha Kiduku.
Yeah.
Nini unapenda?
Wakati huo show me the way, naomba ujiandae kuiongelea
No, sitaki wa Tanzania.
Asante.
Asante sana.
hii bout kwa sababu unajua tu
Champion Mwamba kutoka nyanda za juu kusini, tuambie sasa maandalizi yako na ni nini ambacho Watanzania wategemee kutoka kwako kesho?
William Teddy amepata kilo 82 kwenye makapu. Tunamsubiri
Mimi nawaambia tu Watanzania wategemee ushindi kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Mpinzani anayecheza naye ni mgumu, ila mimi ni mzuri zaidi kwa sababu kila baada ya siku nazidi kufanya vizuri, nazidi kujipambanua zaidi ili niendelee kufanya vizuri kwenye michezo ya international. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kwa surprise kwa sababu game hii lazima nishinde knockout.
tuambie. Changarawe amepata kilo 81.
Na nilimwahidi Mama Samia kwa sababu nilimwambia kwamba mama nitaleta hii kwa sababu napigania mkanda.
Pambano lipo. Makofi, pambano lipo.
Nilimwambia mama atabakisha mkanda Tanzania na huyu hapa nitatumia jina lako la knockout ya mama
Fanya face off katikati, fanya face off changarawe. Tunasema kwa pamoja
pambano li
na nitampiga knockout ya mama, na nitampiga knockout mpinzani wangu.
pambano lipo.
Eh bana, Mwamba wa juu nyanda za juu kusini, wewe ni bingwa wa mifupa migumu.
Wanakuja nini huyu mtoto mdogo tunamuita Tanzania. Asante sana, tupate picha pamoja. Promoter nyanyua mkono juu.
Kwa nini unakuwa bingwa wa mifupa migumu?
Promoter Anatoli nyanyua mkono juu kuonyesha kwamba bauti hiyo
Unasema?
Wewe ni bingwa wa mifupa
unaenda
kesho hiyo, kesho hiyo.
migumu iliyowashinda watu. Ni kwa nini watu wanakuona hivyo mpaka wanaamua
Watu wanauliza uwanja, pambano linachezwa wapi?
Uwanja ni Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania.
kukupa mifupa migumu?
Mimi nahisi wanaamini katika uwezo wangu kwa sababu wameshatazama nilichokifanya na anavyoendelea kuvifanya, kwa sababu nimepiga mabondia wengi wagumu.
Kuanzia saa ngapi? Sasa nisikilize. Nikwambie kitu. Niambie. Sasa hivi tunamdondosha. Kabla sijamuita kwenye stage, tunasafisha njia kidogo.
Yaani mabondia, ukifuatilia game zangu nilizocheza nimepiga mabondia wengi wagumu.
Wewe tunasema timu Ashaboko. Ashaboko tunaomba usogee kwenye stage wakati Manzese Finest anajiandaa.
Kuna bondia alisumbua Tanzania hapa, Semale William. Nilikuja nikacheza naye, watu hawakuamini, mpaka leo hawaamini nilichomfanyia Samale.
Ashaboko, let's go now.
Nilimpiga, alikuja hapa Tanzania akatamba, akapiga yetu Gazatwa, akapiga
Kijiji cha jua kali, kijiji cha jua kali,
DJ, hold on, hold on, hold on, hold on.
akatoa draw na Selemani Kidunda, lakini mimi nilikuja kurejesha hiyo heshima ambayo ilikuwa imepotea.
Nataka huku, nataka huku, nataka huku.
Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wanaamini uwezo wangu, ndio maana wananiita ni fisi inayetafuna mifupa migumu.
Asante sana.
Shukrani.
Thank you, bro.
You good?
Yes, always.
Jembu hapa,
Always you good.
Yes.
Asha hapa,
It's the first time to be here.
No, this is third time.
Your third time.
2014, 2014 fight with Francis Cheka.
Asante. Sasa sekunde chache. Kelele Shaboko hapa.
2016 fight with Thomas Buchali.
Sasa basi tunaelekea kwenye
Right now here.
Ulimwoni Loveness, hujamwoni Asha Boko.
What you like about Tanzania?
People love boxing.
ongea na piga naye story kidogo.
Love alikuja amevimba sana hapa, ametuvimbia sana, anasema wewe dakika 2 amekukalisha kwenye knockout ya
Good man. The weather very good. I like Tanzania. I like.
Tell your preparation.
mama. Unamwambiaje Loveness huko alipo?
Tell about your preparation.
But I am fighter. Always training. Always good eating, good sleeping, training, fighting, and I'm always ready for any fight.
Okay, thank you.
Welcome.
Ni Asha Boko, tunaweza kumuita championi mpya. Mambo vipi? Poa. Safi.
Mbona tumenyongea? Au tayari tushapigwa?
Nanyongea kwa mfano napigwaje?
Tushapigwa?
Kwa mtoto mdogo ananipiga mimi. Yaani mtoto mdogo akinipiga mimi mji naama.
Unahama unahamia wapi?
Yaani naama mji na sana naacha.
Eh bana, ina maana Love hatoboi.
Hawezi. Haniwezi yaani kwanza anatamba mimi nilikuwa sipo. Yaani alitamba mimi nilikuwa sipo.
Kakukimbia. Kakukimbia
Amenikimbia maana simuoni.
mpaka dakika hii.
Simuoni yuko wapi sasa?
Au maandalizi yako yamemtisha?
Mimi sijui. Yeye atajua yeye, lakini mimi lazima nimweke chini. Mtoto mdogo hawezi kunifanyia mimi jeuri.
Bana, kuna nini ambacho kinakusababisha mpaka uwe na hasira kiasi hicho useme huwezi kunanili?
Mtoto mdogo katamba sana, yani katamba sana mimi. Mpaka sasa huyu mtoto huyu anajiamini nini huyu?
Acha ni tambo tu hizi hizi tambo hizi. Asha.
Yaani kwanza mimi natamani kama tupigane leo hii.
Leo hii, leo hii sasa utaharibu.
Yaani natamani kama tupigane leo hii.
Kesho. Ila mateke yaruhusiwi.
Wewe mimi naona nimepiga mateke.
Unaweza ukarusha mateke.
Tulifanya interview ya kwanza unaona nimepiga mateke. Sasa yeye ndo anapiga mateke.
Wewe hujarusha ndo tunakupa tahadhari.
Tamnyoosha. Mimi sirushi mateke lakini nitamnyoosha.
Mwambie sasa anakusikia hapa.
Yaani Love nakwambia hivi, umeakanyaga, yani kwangu umeakanyaga, kesho nakudunda. Waambie ndugu zako kabisa, yani kesho waage ndugu zako, waambie naenda kufa.
Eh bana, raundi ya ngapi kesho anapiga?
Kesho. Yaani mimi raundi ya kwanza tu. Sitaki kumchelewesha.
Ah!
Raundi ya kwanza sitaki kumchelewesha Love. Love jiandae. Love nakuua.
Kidada kile kimejazia ujue acha.
Kidada kimejazia. Wanga la mzigo, ala mzigo ataweza.
Huo hauwezi.
Hey.
Zungumza sasa na mama Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuangalia kuelekea knockout ya mama ya kesho iliyoandaliwa na Mafia Boxing Promotion.
Yaani mama, tunashukuru sana kwa hii nani show ulioandaa, na sisi wanawake tunataka tukaonyesha ujuzi kesho. Na mimi nasema hivi, mimi kama Asha Boko mama, sitakuangusha. Nitampiga Love mpaka chini.
Asante sana.
Asante.
Yeah, I'm good.
How do you feel to be here?
I feel very energetic, very powerful, and we're gonna win the fight.
Is the first one to be here?
Yeah.
Tell us about your fight.
I'm totally ready with my manager in for the fight, and I'm gonna knock your boy out in like 4 or 5 round, and I'm super ready to knock your body out. I'm really fit to fight. I'm really fit to fight.
Any word for your opponent?
And my opponent seems to be like a normal guy. It doesn't seem like a warrior or like a boxer. He's like a normal guy. And I don't get a feeling or the vibe to see your guy that he's a boxer or not. But he's just a normal guy, and I will knock him down.
Tell us about your preparation.
I have cut my weight for 6 kgs in like past 15 days, and I have stopped eating the sugar, carbohydrates, everything, just the water as well. And I have to eat the fats only, like 2 meals a day. So this is very difficult for me to cut down the weight, but no worries. My training is perfect, my manager is perfect.
We are so excited for that fight. No problem.
Yes.
Is the first one to
Yeah, my name is Sanu.
Sandu.
Sanu Daniel.
Tell us about your preparation to face Salmin Kasim.
Yes, I come this Tanzania and to win the title. I don't come here to play. I want to take the title to go back to my country. You saw it all.
You say you come to play. Why you say you come to play?
He said what? He said he don't come here to play. He come to be, he believe that he will collect the title to go back to his country. That's all.
Any word for your opponent?
For my opponent, I don't fear. But yeah, I don't,
Why you don't fear? You don't fear Salmin Kasim?
because I'm a champion for my country.
He's a good boxer of Tanzania.
He don't care, he don't care. But the ring will judge that day. He invite everybody to come watch a good fight.
Okay, thank you.
Very good fight. Thank you.
Thank you.
Thank you.